Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole naona kumbe anavyokuwa na mposti Zari na jumbe jumbe zake, kumbe sometime anakuwa na kinyongo kwenye moyo wake. So anaamua atakuwa anamposti alafu anampiga madongo na nini.
Moja moja sio mbaya. Japokuwa alikuwa ameshamsusia bana. Alimsusia akasema mimi sasa hivi nitakuwa na post watu wengine na Zari namweka pembeni. Lakini kumbe Zari ni maji, Zari ni maziwa.
Zari kumbe ni maji.
Yaani Zari umekunywa sumu unahitaji maziwa lazima unywe. Kwa hiyo Juma Lokole amemfika shingoni akasema hapa nirudi kwa Zari. Kwa sababu mashabiki zangu huenda na mashabiki wa kutosha ambao walikuwa ni timu Zari, asimi nitawakosa kwa sababu ya ujeuri yangu. Na mtu mwenye jeuri utakula jeuri yako. Ujifanya wewe ni wa jeuri utakula jeuri yako.
Sasa mbona anarudi kwa kumpiga madongo tena bwana?
Sasa amemsifia sana jana kidogo akamsifia sifia nini mbili tena piga tena dongo. Kwamba bana lazima ni kidogo hata kama nakusifia kidogo nikupitisha hata mara moja moja dongo.
Sema kitu kimoja ambacho sasa hivi anakuwa anakifanya hamtagi.
Yeah. Siku hizi hamtaki kabisa, ni siku hizi hataki shobo, hataki kujichobokesha.
Hataki shobo.
So unajua akimtagi na labda Zari atakuwa ataiona, halafu atasema wewe unanitafuta, anaweza kaja kumjibu vibaya. Kwa hiyo inabidi asiba anakuwa tu anaonyesha tu mashabiki zake ambao kwenye page yake.
Sasa kitu ambacho Juma Lokole kakifanya bwana, ameposti picha ambazo Zari the Boss Lady jana aliweza kuposti akiwa yeye pamoja na King Bae wake au Dark Stallion wake.
Dark Stallion.
Nadhani tuliwaletea na Together na mashabiki kwa wanajipongeza pongeza pale, wanasema oh, mimi kushikwa hivyo sijui mwisho ilikuwa ni mwaka 2010. Oh, mwingine sawa kwamba mimi kushikwa hivyo ilikuwa mwisho ni kushikwa na homa mara sijui nini. Kwa kila mmoja alikuwa anazungumza lake. Sasa Juma Lokole naye amechukua hizo picha akaja akaposti kwenye akaunti yake Instagram na kuambatanisha na ujumbe na kusema kwamba Mama Masumbuko na Baba Masumbuko.
Mama Masumbuko na Baba Masumbuko.
Huyu jamaa
Mama mahangaiko, mama mateseko.
anateseka nini sasa Zari?
Labda kusema masumbuko, yani maana anasumbuka.
Anateseka kutrend.
Yaani anang'ang'aniza, labda Juma Lokole anaweza kuwa na maana kwamba anang'ang'aniza, yani anasumbuka ili aweze kutrend, aweze kuongelewa, au naye ni topic kubwa labda huko East Africa, kwa sababu unajua
Kwa anang'ang'aniza kuongelewa.
kuongelewa. Kwa hiyo unajua Zari kiukweli tukiacha kumunya maneno, huwa ana trend sana huko East Africa. Na uone kule South Africa wanamchukua tu kawaida, lakini huku picha zake ndio unakuta zinaongelewa sana.
Hasa Tanzania.
Sasa Tanzania, si ndio hapa hapa tuna Wakenya watakuwa humu, yani East Africa kusema Tanzania Wakenya wamo ndani humu kwenye peji za udaku wamo wengi, Wakenya Waganda wapo. Kwa hapa East Africa unakuta ndio wanaongelewa sana. Ni maana tuna
Lakini East Africa kitovu cha wambia si Bongo.
Bongo hapa ndo hatari.
Yaani maana yake wale wa Kenya wako kwenye peji za Bongo, Waganda wako kwenye peji za Bongo.
Wako kwenye, kwa maana yake ya, kwa maana yake hata target zake ndio maana hata kiingiaga live kwa chamba aga anasema hivi nyewe wa Bongo mna nini? Hivi ni nyewe mashemeji nimewakosea nini?
Hivi nyewe Tanzania. Sasa akaendelea kwa kusema kwamba Mama Masumbuko na Baba Masumbuko wameanza hekaheka zao za kumalizia Jumapili.
Wameanza matukio.
Siku ya jana hiyo.
Ilikuwa ni siku ya jana. Kwamba wanamalizia Jumapili. Wanafanya matukio ya kutosha. Ni hatari.
Kazari katamjibu tena.
Siku hizi Zari naona mshakatazwa. Kwamba unajua sometimes ukimya ni jibu pia. Kwa hiyo ukijibizana unazua mambo mengine zaidi. Unaona ni bora ukakaa kimya. Unajua ukishamjibu mtu labda ukasema kwamba kwani nini wewe naye Juma Lokole unaongea nini? Una hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Juma Lokole naye atabidi ajibu kitu kingine. Anaweza kuja kukuta anakulipua zaidi. Kwa hiyo inabidi sometimes ukikaa kimya ni bonge la jibu tosha kabisa.
Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kwa raha zao wewe ulitaka asumbuke na Diamond.
Kama Masumbuko ulitaka asumbuke na Mondi? Okay.
Acha bwana, watu wale raha.
Mwache asumbuke. Kivyao vyao. Baba Masumbuko kivyao, hata kama wanaumia kwa masumbuko ni wao.
Hata kama wanasumbuka ni wao. Sasa kwamba mwanaume mwenyewe ana nini? Alafu kila siku anawakana live. Kwamba mwanaume mwenyewe anakuwa na wanawake alafu mwisho wa siku anawakana live. Nani atataka mwanaume wa design hiyo? Huyo Simba pasua kichwa, bora tulie zake tu na huyo Dark Stallion wake. Wivu ndo unawasumbua wabongo.
Kwamba Mondi unakuwa naye kwenye mahusiano anakuja na kukana.
Mwisho wa siku anakukana live.
Kwa mfano siku ile bado Tanasha yuko Bongo, afu kaenda kufanya interview akasema kwamba nipo single. Kwa watu waliamini kwamba Tanasha kalala na Mondi, Tanasha kafanyiki na Mondi, na Diamond ameenda kwenye media akasema amemkana yupo single.
Amemkana.
Kwa hiyo akasema unaona Diamond anachokifanya? Unaona kamtumia mtoto wetu afu tena anaanza kusema yuko single. Kwa hiyo kumbe maskini unakuta Tanasha akachapa mwendo akasema amechukia, ameamua aende baada ya kusema Diamond yuko single.
Au mwisho wa siku kesho yake Tanasha akachapa mwendo.
Kumbe alikuwa ni siku imepanga kwamba juma ngapi na mimi naenda nyumbani. Alafu alipoondoka nyumbani Diamond baada ya kusema yupo single, watu wakasema Tanasha ameenda kwa sababu Diamond kamkataa.
Umeona mambo yalivyo bana. Lakini Diamond huenda kweli hata hawakukutana, alileta tu mtoto, hawakukutana hata kimwili hivyo, wakaona hivyo tu kwa sababu anaonekana kwenye ile nyumba nini. Na Tanasha akasema alikuwa analala hotelini sometime. Sasa watu wanasema Diamond amemkana. Hapana, Diamond kuta maisha mengine kabisa alikuwa anaishi tu kishikaji.
Sasa kwamba yani Juma hapendi kuona Zari akiwa na raha, anajifanya anampenda lakini ni mnafiki kweli kweli.
Sasa Juma Lokole hadi wakina ndugu zake wakina Queen Darleen wanasema Juma hapana kwa kweli. Juma yani Juma hapana. Sasa Zari ndo ashindwa kumnafikia. Kula yani piga madongo hata ya chini chini ataelewa vipindi tu taratibu.
Da, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema she has never answered you so you are the masumbuko, get well.
Kwamba hajawahi kumjibu
Kwamba hajawahi kukujibu hata siku moja, kwa hiyo wewe ndo masumbuko.
hata siku moja. Unayeteseka.
So pona haraka.
Nikawa nasumbuka ili ajibiwe Juma Lokole.
Huyu hapa anasema kwamba hii inamuumiza sana Juma Lokole ya Zari kukaa kimya pasipo yeye kumjibu chochote.
Unajua
Kwa kumbe kwa watu wanafikiria kwamba Juma Lokole labda anakuwa anafanya hivi ili ajibiwe apate attention.
ili ajibiwe. Okay. Lakini mwisho wa siku Zari naye anakausha, hataki kumjibu mtu, hataki kutoa kiki kirahisi rahisi. Siku hii kiki zinanunuliwa. Kama unataka nikupe kiki, nipe tuingie mezani tuweke mikataba, nitakuchamba.
Sasa hivi kiki ndio ziko hivyo.
Zinanunuliwa sasa hivi. Yaani mtu kumpewa
Kwamba mtu unakuta anatukanwa, kumbe anatukanwa kwa faida.
anatukana kwa faida, mtu ashatoa pesa zake pale bana, mimi nitukane, tufanye mimi niendelee kuwa kwenye chati, chati za Billboard. Tuongee fresh, tunaongea biashara.
Watu bwana wanasema eti mbwa wema hajapotea wala nini.
Ni wewe unaona bana, wanasema kwamba Wema bana naye ameona yupo kimya sana, watu hamuongelei, akabidi naye aje na gia ya kwamba nimepotelewa mbwa wangu. Kwa hiyo maana yake mbwa yumo tu ndani anakula mabaki ya mifupa, anakuambia sasa jamani, watu mtu anatangaza diela kabisa. Sasa amepoteaje?
Sasa anatangaza kwa kujua hii hela haitoenda popote.
Na tena popote anaweza kusema hata milioni 10.
Maana hamna mtu ambaye atawapata.
Kwa sababu yumo ndani. Kwamba amechalala haongelewi, imebidi arudi kwa gia hiyo. Watu wana mambo haya bana, sisi
Bora ni point
unajua wasanii wa Bongo siku hizi wengi wanategemea kiki sana. Huenda inaweza kuwa ni point pia. Huenda anataka kutoa series nyingine tena.
ambayo itatambua.
Au hitimisho la maisha. Sasa afu unakuta anabidi kwanza atengeneze mazingira ya kutafuta, ya kuwateka watu, watu waendelee kumfuatilia, afu unakuja jamani na press conference asema tayari Wema kuna kitu anaenda kukiongea, afu anasema jamani natangaza movie yangu mpya itatoka siku fulani, sema ndo maisha siku hizi ya wabongo.
Kweli. Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.